Kuanza kupanda miche ya miti asili nyumbani kwake eneo la Chemaner kutoka msitu wa Mau. Wengi walimwona kuwa hana akili au alikuwa mwehu razini, ila kutokana na juhudi hizo alisahau tabu za ukosefu wa maji na papo hapo akaanza upanzi wa parachichi na mapato yake ni takriban milioni 2 kila mwaka. Nilikutana na mzee William Langat na haya ndiyo mazungumzo yetu ambayo tuliyafanya muda si mrefu.
Niliona vile nachuna sasa, hii iko na 2020 up to now 2023. Hii sio chini ya crate tatu nne. Kwa hiyo nne ukiuza moja crate hiyo ni 2,000, hiyo ni 8,000. Nikaona chai iko mbali kidogo, ingawa chai ni sawa na kazi ya hii ni rahisi, sichuni, wenye kununua wanaleta watu yao. Nikaona kazi inakuwa rahisi, nachuna mara mbili kwa mwaka. Hii shamba tuko saa hii ni 68, nilianzisha 130. Kati tumefunzwa tukaona tena hii iko wheel breaker kando kando, lazima upepo asiingie kwa hii shamba. Upepo akiingia inafunga brake, hiyo miti inafungia brake, sababu hii miti upepo akiingia atakonganisha hii matunda. Sasa tukafunzwa tupande miti indigenous around round kwa hii shamba niko na 4.1, lakini ukiona kando miti ya indigenous imejaa. Sasa baridi hata ikikuja namna gani hafikii hii matunda, inasimika huko.
Na hiyo pia inasaidiaje katika kuhifadhi mazingira?
Ametusaidia, tulikuwa tukienda 3 miles kutafuta maji, saa hii maji iko hapa. Haishi hata kama jua ikiwaka, maji iko hapa. Kitu alilete hii kitu ni hii maji, ni hii msitu. Hii kama msitu ni indigenous tupu, hakuna miti ingine. Ndio tata tumesikilia president akisema pandeni miti. Nilianza kupanda hii miti 2013, nikaanza hii forest. Tulikuwa tukitembea mbali, ng'ombe na kuva nini, lakini saa hii maji inajaa.
Hii area ndio inapatia na hakuna kupotea.
Na tunahimiza watu ya Kenya asike hiyo maneno ya president, tupande hii miti, hii nchi inaisha, lakini tutarudisha. Kwa mwezi chache mtaona kuna miti kama ile nilikuonesha iko 1.5 year na imekuwa miti mrefu. Saa hii tunauza carbon, lakini hatujapata ya kununua carbon. Tunajua tu atakuja. Hii msitu yote nimeweka 4.1 acre, inafaa mimi nipate kitu kutoka serikali.
Mtazamaji, huyo ni mkulima William Langat, anafahamika vilevile kama Boilot, ambaye inamaanisha ndovu kwa lugha ya Kikalenjin.